Tazama, mwanamke mmoja mpaka ile alitokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na
Mpe mic. Amepagawa sana, mpe mic. Kuna mama alimkujia Bwana Yesu, sawa? Akamwambia unirehemu mwana wa Daudi, kwa sababu binti yake amepagawa na nini?
pepo.
Na pepo
Pepo ni kitu mzuri. Yule mama anafaa kusaidiwa au akanwe?
anafaa kusaidiwa.
Asante. Kama Yesu amemsaidia yule mama, hata wewe utapata usaidizi. Twende baba.
Wala hakumjibu neno.
Wala Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake,
Ndio. Mpe mic. Bwana Yesu alikataa kumjibu yule mama, sawa? Baada ya Yesu kunyamaza, akakataa kutoa majibu. Wanafunzi wakamwendea nani?
Yesu
Wakamwambiaje?
wamwache aende zake.
Amwache aende zake, sawa? Kwa sababu anafanya nini?
anapiga kelele nyuma yetu.
Mpe mic. Wewe ukimpigia kelele Yesu atakusaidia?
Mimi atanisaidia. Tuangalie statement, si Yesu alirespond.
Rudia andiko vizuri baba. Anzia wanafunzi, rudia andiko.
Ngoja.
Wanafunzi pia hapo wanafunzi.
Inasema
Wanafunzi wake wakamwendea.
nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Wakamwomba, wakasema, kwa maana mpe mic. Bwana Yesu anaulizwa na mama amsaidie, sawa? Yesu alinyamaza ama aliongea?
Alinyamaza.
Unajua alikuwa na madhumuni gani ya kunyamaza?
Sijui.
Hujui. Lakini wanafunzi walijua, wakamwendea Bwana Yesu, wakamwambiaje?
Acha aende zake, ampigia kelele.
Kwa sababu anapiga kelele.
Kelele.
Asante sana, twende baba.
Ngoja nipewe muda. Yesu, ngoja.
Tunamaliza haya. Si ulikuwa unataka ujibiwe? Wewe acha kuanza kupepeteka, yule alikutuma akuje hapa. Mimi najua kwa hapo tu. Twende baba.
Akajibu,
Akajibu Bwana Yesu.
sasa ni Yesu sasa anajibu. Akajibu akasema,
Bwana Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel.
kwa kondoo waliopotea ya Israeli. Mpe mic. Of Israel. Mpe mic. Ndugu yangu, Yesu alijibu yule mama, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa? Hiyo maneno ni ukweli au ni uongo?
Ni ukweli.
Asante sana. Kwa hivyo ile aya yako ya kwanza ni uongo, sawa?
Sikiza haya.
Nimesikiza hapa Yesu anatuambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sawa?
Sikiza.
Sawa ndugu yangu.
Nakusikia.
Wewe ni Mwisraeli? Ili Yesu
Kwa imani mimi ni Mwisraeli.
kwa imani wewe ni Mwisraeli.
Na kwa ubatizo mmoja na roho mmoja ni Mwisraeli.
Asante sana. Ahadi ya Mungu inavunjikanga.
Sikiza, nipe time kiasi. Yesu ametumwa kwa mwenye ako na mwili. Hapo tumeagree, si ndio?
Hata ng'ombe iko na mwili, hata mbuzi iko na mwili. Ametuma kwao.
Sikiza. Statement ni ametumwa kwenye mwili. Je, wewe uko na mwili?
Mimi niko na mwili na wana wa Israeli wako na mwili.
Na Yesu ametumwa kwa nani?
Ametuma kwa watu. Mpe mic ile.
Hapa tusome ile verse 17 12. Wewe uko na mwili, si ndio?
Hebu rudisha mic ile. Rudisha mic ile.
Yesu si ametumwa kwa mwenye mwili?
Ngoja kidogo, acha aya imalize. Maliza aya baba.
Mwalimu, kwa mfano mimi niko na mwili, lakini mimi siku Yesu hakutumwa kwangu, hakutumwa kwangu, na muamini, lakini hakutumwa kwa, lakini niko na mwili.
Kabisa. Kabisa. Kwako. Kabisa.
Mwili sio hoja brother.
Hebu msomee. Maliza hiyo aya.
Wacha nisome nikumalizie hii haya. Ndio usome. Haya, angalia hapa kijana. Inasema hivi.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Wacha nimalizie mwalimu. Wacha nimalizie. Naye akasema akajibu akasema, sikutumwa ila kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Na si vyema. Twende baba.
Akaja ule mwanamke akamsujudia akisema, Bwana
Mwanamke anataka usaidizi, anamsujudia Bwana Yesu.
unisaidie.
Yesu anaambia unisaidie Bwana Yesu.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
si vyema Kutupia umbwa.
Mpe mic. Ndugu yangu, Yesu anamwambia yule mama, yule mama alikuwa na shida, anakuja mpaka anamsujudia, anaambia nisaidie. Yesu anamwambia si vyema kutoa chakula cha watoto.
Wapi?
Hiyo hujawahi ona?
Point yako ni gani?
Si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Sasa ndugu yangu,
Kusikia.
umesikia Yesu anamjibu yule mama namna gani?
Si vyema kutoa
Si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
cha watoto.
Sawa? Sawa ndugu yangu, kama Yesu ametumwa kwangu na kwako, chakula ni nini na watoto ni kina nani na umbwa ni kina nani? Swali kwako, hii chakula ni nini? Watoto ni kina nani na maumbwa ni kina nani? Mpe mic yule kitambo anafanya research. Nimekuuliza, Yesu amesema si vyema kutoa chakula cha watoto kuwatupia umbwa. Sawa? Sawa ndugu yangu.
Nakusikia.
Chakula ni nini na watoto ni kina nani na maumbwa ni kina nani?
Hapo sielewi.
Uelewi? Ndio maana Yesu hakutumwa kwako. Mpe mic yule.
Sikiza fungu moja moja.
Kama ametumwa kwako, ungejua maana ya chakula na maana ya watoto na maana ya umbwa.
Na sikiza. Hebu tusomewe Wakorintho wa kwanza 12:13.
Haya, msomee hiyo Wakorintho baba. Wakorintho wa kwanza 12:13. Mzee.
Niko sawa. 12:13.
Twende baba.
Nasema hivi, niko hapa, si hapo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa, tukiwa huru, nasi sote tulinyeshwa roho mmoja.
Ndio. Na sisi sote ndio.
Niendelee.
Haya, mpatie tafsiri hiyo Kiswahili, na ni Kiswahili tafsiri.
Nasema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani.
Katika roho moja, kwa mwili mmoja,
My main point kutoka kwa hii verse, through one spirit we were all made one thing. Hakuna difference ya kuwa Myahudi, Myunani.
Sikatai. Ni kweli sisi sote tumetokana na Adamu.
We were made to be one thing. Sasa kuna difference between tuseme ati Muisraeli na kuna mimi Mwafrika.
Kwani wewe ni Myahudi?
By one
Wewe ni Mwisraeli?
kwa roho, by one spirit.
Kwa roho. Kwa hivyo kwa roho wewe ni Mwisraeli. Asante sana, mpe mic yule. 7:12.
Wewe ni Myahudi original
Yeye ni Myahudi.
Kwa imani.
Oh, kumbe kwa imani yeye ni Myahudi.
kwa imani. Okay, kwa hivyo ni Myahudi.
Kitabu cha Yoshua baba.
Yoshua. Kama wewe ni Myahudi, hapa kuna kitu mzuri sana.
Kabisa usikize.
Yoshua 7:12
7:12 kitabu cha Yoshua.
nasema hivi. Tuangalie hapa. So tunasoma na wewe 12. Unaiona 12 pale iko? Unaiona eh? Haya. Haya, hebu soma.
Ajisomee mwenyewe.
Ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
kuwapa visogo adui zao,
huwapa visogo adui zao.
kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa hivyo wewe mahali ulipo umefanywaje?
Mimi sitalaaniwa.
Na wewe si ni mwana wa ni Mwisraeli?
Kumbuka Yesu amekufa pale msalabani, na akikufa amesema it is over, yaani imekwisha.
Hiyo andiko wana wa Israeli wamelaaniwa. Ni uongo ni ukweli?
Ni ukweli.
Kumbe ni ukweli.
Sikiza, it is written, na what is written in the Bible is true. Kumbuka Yesu akikuja ale ashaandikwa. Ameandikwa pale msalabani, akikufa alisema it is over, yani imekwisha.
Ni nini hiyo imekwisha?
The past things they are over. Sasa tumeanza new things.
Hiyo new things ni gani?
Yani tuseme zile like curses that were, zenye zilikuwa hizo wakati, hata tukiangalia kutoa kafara, kuchinja mwanakondoo, things like that ndio zilikuwa over.
Wewe una verse inasema Yesu ametumwa kwa Waafrika sisi. Sasa mimi nakupatia verse zaidi ya 10 alitumwa kwa wana wa Israeli. Any verse Yesu alitumwa kwa Waafrika, watu ya Nairobi. Iko? Kama hakuna sema hakuna.
Ukisoma Yohana, sikiza, tunapelekana tu.
Hatupelekani.
Sikiza basi mimi niseme kulingana na andiko. Ukisoma hata Yohana 3:16 inasema Mungu akaupenda ulimwengu, akapenda nini ulimwengu, si akapenda Israeli, akapenda ulimwengu.
Hebu mpa mic yule. Alisemaje? Alisema hiyo verse inasemaje?
For God loved the world, so he sent his begotten son. Whoever believes in him shall not perish.
Nani alisema hiyo?
Siko Yohana 3.
Yohana ndio amesema.
Ni Yohana.
Yohana alikuwa wakati wa Yesu.
Si alikuwa na Yesu, alikuwa mtume. Si alikuwa mtume na Yesu alitembea pamoja pamoja.
Alikuwa mtume. Asante sana. Matendo baba, kama Yohana anajua kitu.
Sikiza, sijamaliza hiyo verse vizuri.
Haya, maliza tumalize.
Whoever believes in him, ikusema only the Israel that believes in him, yani yoyote amwaminiaye. Yoyote, ikusema Mwisraeli amwaminiaye, yoyote amwaminiaye asipotee. Kwa hivyo kama umwamini Yesu Kristo umefanya nini?
Hebu kaa na maiki. Wacha unarudisha, kaa na maiki. Nauliza hivi, wewe umemwamini Yesu?
Umemwamini.
Unafanya vitendo vya Yesu alikuwa anafanya?
Ndio.
Gani wewe unafanya? Kitendo moja Bwana Yesu alikuwa anafanya duniani, na wewe leo uko duniani unafanya, toa. Ili umfuate Yesu.
Alisujudu, alibatizwa, alifunga, alishiriki katika Pasaka,
Yesu alishiriki katika Pasaka na akabatizwa.
alibatizwa.
Yeye alibatiza.
Ukisoma Yohana 3:5 inasema Yesu alikuwa anabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu. Wewe unabatiza kwa nini?
Mimi nimebatizwa. Kama unataka kuona the kingdom of heaven, you must be baptized.
Yesu alikuwa anabatiza kwa Roho, sawa? Alibatizwa kwa Roho, sawa?
Yesu alibatizwa katika maji mengi, katika mto Yordani.
Wapi imeandikwa? Imeandikwa wapi?
Katika Biblia ipo.
Lete.
Haya, kwa swali lingine tukiendelea.
Haya, mpe mic yule. Ndugu yangu, chukua mic. Unampenda Yesu?
Nampenda.
Na alitumwa kwako.
Ndio.
Asante sana. Ahadi ya Mungu huwa inavunjika?
Hapana.
Haivunjikangi. Sasa ndugu yangu, wakati Yesu alikuwa hapa, alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
Yes. Na wawili.
Nani alikuwa Mwafrika? Kati ya hao 12, nani alikuwa Mwafrika?
Hakuna.
Na wewe unampenda Yesu, unafuata Yesu.
Ndio.
Baba, unampenda Yesu? Sikiza, Yesu ametumwa wapi? Matendo 23:13. Ahadi ya Mungu haivunjiki, tumeelewana? Haivunjiki, sawa? Tumia chombo. Ahadi ya Mungu haivunjiki, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Inasema Matendo 13:23 inasema katika uzao wao mtu huyo
Mpe maiki. Tunaambiwa katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi.
Mpe maiki. Tunaambiwa Mungu amewaletea Israeli mwokozi, sawa?
Ndio.
Sawa ndugu yangu. Haya, twende baba.
Yesu kama alivyoahidi.
Mpe maiki. Yesu kama alivyofanyaje?
Haidi.
Wewe Mwafrika Myahudi. Wewe ni Afrika ama ni Myahudi?
Mwafrika.
Wapi wewe Mwafrika ukaahidiwa na Mungu ukatumiwa Yesu? Iko? Iko? Tulia hapa maiki yule huyo mzee mwenye kofia. Ametulia sana hapa. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Halo. Pia wewe.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu
Mimi naitwa na mimi ni Mkristo.
na wewe ni Mkristo, unampenda Mungu.
Nampenda Kristo.
Na mimi nampenda Mungu. Sawa ndugu yangu?
Amen.
Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu kama baba.
Mimi Muislamu nampenda Yesu kwa sababu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Najua
Sawa?
kabisa.
Na wewe unampenda Yesu kama nani?
Yeah. Mwokozi na Savior wa maisha yangu.
Mwokozi wa maisha yako. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali. Leta tu swali. Waislamu hii mkono pande hii. Wacha nijaze meza kidogo.
Na Bible kama kitabu takatifu ya Mungu, tunaambiwa lazima tukue baptized ndio tupate kuona ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa Mungu.
Nyinyi kama Muslim mko na haki gani mtauona ufalme wa mbingu?
Asante sana.
Hakuna vile mnakuwa baptized.
Oh, kwa hivyo tusipobaptiziwa hatutapata ufalme wa Mungu.
Hamwezi pata ufalme wa mbingu.
Asante sana. Ustadh Salim, kwa nini Waislamu Wakristo wanawekwa kwa maji baridi, wengine wananyunyuziwa na wanaenda mbinguni? Kwa nini Waislamu hamnyunyuziwi maji wala hamuweki ndani ya maji mkabatizwa? Na wale hawabatizwi hawapati ufalme wa Mungu. Karibu sana.
Ati hawapati ama wanapata baada ya kukuwa baptized?
Oh.
You have mistaken the
Wale hawabatizwi hawapati nini?
I meant this. Listen to me very carefully. For you to have eternal life, lazima ukuwe baptized.
Usinichanganye. Lazima ubaptize. Asante sana. Na wale hawaja baptize?
It means they are ruined. Hawajui hata kwenye wanaelekea.
Asante sana. Karibu sana.
Swali nzuri sana. Hassan hapa ndio ana nini pande hii. Brother, watu umesema unaitwa nani?
Majina ni Francis Mboya.
Asante. Unaweza nipatia hiyo andiko inasema ukibatizwa utapata uzima wa milele?
Ni John 3:5.
Ni John 3:5. Hebu isome. Yohana 3:5.
Unataka kwenda naye ama?
3:5.
3:5 Yohana. Mambo ni ya Yohana 3:5.
Alafu kuna wale wachungaji wa jana sijui wameingia wapi leo. Nilikuwa nawasubiri sana.
Lakini kuna kijana amefika na ni kama amekuja na kitabu.
Maana wao wanafunzi kidogo anasema tunawaonea.
3:5.
Wale wachungaji ndio nilikuwa natamani leo kabisa wafike mapema. Na mmoja jana alisarenda akasema ameachia mwenzake, naye mwenzake leo sijui kama amefika. Kama amefika uingie mapema. Msije late late masaa ya mwisho mwisho. 3:5 Yohana.
Mambo ya Yohana 3:5 inasema, Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Naam. Mpe mic.
Anayo.
Kuna mahali imesema kubatizwa.
Hebu endelea ndio umalize statement upate meaning.
Endelea umalize mpaka mwisho. Unajua tatizo yenu huwa mnabadilisha Biblia. Na Biblia inasema usiongeze wala usitoatoe. Mimi sijaona mahali imesema kubatizwa. Imesema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuona uzima wa milele. Hakuna mahali imesema usipobatizwa. Rudia 3:5, teremka mpaka chini mahali anataka.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mpaka wapi?
Msomee mpaka mahali anataka. Sitaki aseme oh sikusomewa ama nini. Soma mpaka mahali anataka.
Oh, anasema niongeze moja tu. Nitaongeza hiyo moja umesema. Inasema Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Msomee mpaka mahali inasema ubatizo. Mimi nataka mahali inasema usipobatizwa hautapata uzima wa milele. Hiyo ndio natafuta. Ama mahali inasema ukibatizwa utapata uzima wa milele.
Pengine
Mpe muulize ni wapi anataka asomewe.
Ametosha.
Mpe mic.
Kulingana mimi na Bible takatifu, maji inaashiria ubatizo. Katika mto Jordan, Yesu alibatizwa kupita kwa maji na Roho Mtakatifu alifika aliashiriwa na duck ambayo ni ule ndege mwenye mwenye alishuka kuashiria Roho Mtakatifu amefika kwa ubatizo ya Yesu.
Mimi sina tatizo. Kakangu, twendeni fair. Wewe umekuja hapa ukasema, na ndio nikujibu swali yako. Ukasema nyinyi mnajua mtu asipobatizwa hana uzima wa milele. So lazima mtu abatizwe ndio apate uzima wa milele. Nikaomba hiyo andiko. Mimi sijaomba mambo ya Yesu kubatizwa ama nini. Wapi imeandikwa ukibatizwa unapata uzima wa milele? Kwa sababu Biblia inakataa. 17:3 Yohana. Alafu wewe unipatie, kwa sababu hiyo ni uongo.
Mambo ya Yohana.
Hakuna mahali inasema ukibatizwa utapata uzima wa milele. Na kama iko, kama kuna mchungaji, kama kuna buruda, aje hapa atupatie. 17:3 Yesu anasema watu wanapata uzima wa milele kwa njia gani? Direct.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, Yesu anasema and this is eternal life. Na uzima wa milele ndio huu. Mgani?
wakujue wewe
Wakujue wewe Mungu
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Basi Yesu anasema ni kujua tu. Wewe ukijua Mungu na ukajua Yesu ni mtume wa Mungu, usapata uzima wa milele. Wewe ulitoa wapi ati kubatizwa ndio kupata uzima wa milele? Mpe mic.
Anayo
Swali ninayo
Kabla hujauliza swali lingine, tumalize hii ya ubatizo kwa sababu nataka nikuonyeshe kwa nini hatubatizwi.
ni kwa hiyo laini.
Wapi imeandikwa ukibatizwa utapata uzima wa milele? Wapi andiko kuanzia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo?
Yesu, kitu ya kwanza, Yesu sisi na katika Biblia takatifu ni mwana wa Mungu, na ndio maana umesema tukimfuata.
Hatuko kwa mwana.
Utafuata mtu kama unjafuata steps zake kwanza mwanzo hadi mwisho. Inaashiria Yesu alibatizwa akiwa miaka ngapi? Miaka 12, sio?
Unaona?
Haina shida, haina shida.
Najua sitaki nikukate, watu wakasema hatukupi muda. Wewe ulipokuja statement yako ilikuwa hivi.
No, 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 no. Sasa
Ulisema nyinyi Waislamu kwa nini hambatizi? Na sisi lazima ubatizwe ndio upate uzima wa milele. Nikaomba wapi hiyo ushahidi? Kwanza kama umebatizwa, sikiza ubatizo nini? Emprimanto hapo 3:6, piga fanusi yake. Ukibatizwa, kwa nini Waislamu hatubatizwi?
3:6.
3:6 Mathayo.
Kitabu gani basi? Mathayo.
Aya, Emprimanto unauliza 3:6 muonyesha.
Ya pole. 3:6.
Alafu angalia huyu kaka naye ameanza kumkoroga huyu. Kama uko na maswali ni face mimi. Wacha kumface huyu. It's just an innocent inheritor. Alikuja akainherit akaambiwa usipobatizwa utaingia uzima, na hakuna hiyo andiko. Nimemuuliza ipatikane. Ameanza kudivert Yesu sijui ni wewe umekuja ukatuambia usipo kwanza kama umebatizwa, sikiza ubatizo ni watu gani wanabatizwa? 3:6.
Inasema ibada ya kutosa mwili majini
Sikiza hiyo ibada ya kwenda kuweka watu ndani ya maji tu.
buruchuru
Unaingiza unatoa.
ni mfano wa utakaso
Sikiza, ni mfano wa purification. Wanasema ni mfano wa utakaso.
au wa kujitengeza upya.
Au wanasema ni kujitengeneza upya. Ndio wanasema watu wanabatizwa, wanasema wanajitengeneza upya. Sikiza habari sasa.
Inakuwa born again. Na inasema ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kubatiza watu ilijulikana na kutendeka
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani
Sasa sisi sio wapagani.
na dini ya Kiyahudi.
Biblia inasema mambo ya kubatiza watu ilikuwa ni mambo ya kipagani, the paganism.
Paganism ndio walikuwa wakifanya hiyo mambo. Na ndio unaona hakuna mahali imeandikwa ati ukibatizwa utaingia uzima wa milele. There isn't. 4:2 Yohana.
4:2 mambo ya Yohana ina.
Na ndio Yesu alipokuja, alipojua hii ni upagani, wewe unaweka mwili majini ndio mtu atashindwa kupumua bana. Oxygen hakuna. 4:2 Yohana.
Kuna mwingine alikula na mamba.
4:2 Yohana.
Inasema
Kama wachungaji wako waingie mapema na mapema,
mapema sana. Lakini Yesu mwenyewe
Lakini Yesu mwenyewe, Yesu hajafanya hiyo kazi ya kubatiza watu.
hakubatiza.
Alipogundua hii ni kazi ya wapagani, akaikata. Ndio unaona sisi hatukubatizwa, wala hakuna mahali popote tumeamrishwa ubatizo, kwa sababu ubatizo ni upagani. It's paganism. Patie microphone.
Anayo.
Najua kijana anakuchanganya. Na nataka nimpe, akileta hiyo maneno nampa mic, tunaenda naye mpaka mwisho.
Anichanganyi.
Leta swali yako.
Ni
Ndio unaona sisi Waislamu hatubatizwi kwa sababu ubatizo ni upagani. Ibrahimu hajabatizwa, Musa hajabatizwa. Na Biblia inasema katika Mhubiri 1:9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yaliyotendeka. Na ndio unaona Mariamu aliyemzaa Yesu hakuna mahali amebatizwa.
swali ni moja kwako.
Lete sasa swali nyingine.
Yesu alibatizwa hakubatizwa?
Yesu aliyebatizwa hatujui. Sisi tunasema Yesu mtoto wa Mariamu hajabatizwa. Kwa nini? 1:4 kitabu cha Marko.
Yesu alibatizwa katika mto Jordan.
Mpe maiki, mpe maiki. Ubatizo maana yake ni ya nini? Unabatizwa kwa sababu ya nini?
Being born again. Kitu ya kwanza, Yesu alizaliwa katika mwili wa ubinadamu, na ndio arudi kwa ile mwili ya kimungu ambayo mwisho wake ilikuwa kufa na kufufuka kama binadamu wa kawaida.
Kwa sababu ya nini? Ndio nauliza, unabatizwa kwa ajili ya nini? Wewe unatuchanganya. Ati Yesu alizaliwa kwa mwili alafu akarudi kwa mwili ya kimungu.
Yesu sawa.
Hebu kuwa specific. Kwani huyu Yesu ni nani?
Yesu kwani hakusaliwa? Alisaliwa ama hakusaliwa?
Kwani mimi sijazaliwa? Yesu alizaliwa namna nilivyozaliwa, tena alipita namna nilivyopita.
Mamake alikuwa anaitwa Mary. Mkenya, it's not Mkenya, mwana binadamu kama mimi na wewe.
Na Yesu ni binadamu. Kwani Yesu ni malaika?
Aliingia kwa tumbo la mamake katika umbo na saini ya kiroho ambaye alikuwa Mungu, yani ni Mungu alipita kupita kwa binadamu.
Kwani hata mimi, yaani Yesu ni Mungu akapita kwa binadamu.
Lakini kwa binadamu
Uko na hiyo andiko? Ndio inasema Yesu ni Mungu akapita kwa binadamu. Isiwe tunatumia akili zetu vitu hakuna.
ni John 1:1.
Yohana 1:1. Ukiona mahali inasema Yesu ni Mungu akapita kwa mwili wa binadamu, usimame hapo, wala sihubiri hapa tena.
Yohana 1:1.
1:1.
Asante sana.
Nasema ati Yesu ni Mungu alipita kwa mwili wa binadamu. Hebu soma.
Yohana 1:1 inasema mambo ya Yohana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hapo mwanzo.
Wewe kaka, nitakupa mic.
Hebu kidogo.
Wacha kumsumbua huyu, hata umri amekuzidi. Amekuzidi umri. Na kama wewe ni mchungaji uniambie mapema, nidili na wewe ndio unyamaze utulie.
Huyu hata hawezi jitetea.
Sije ukawasumbua hawa, maana naona hawa wazee kukuliko, wewe kijana mdogo.
Ama tumpatie mic.
Nitampa mic saa hii. Na nikimpa mic hamna kuachiliana hapa. 1:1 ya Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu.
Naam.
Sawa. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika ndani yake. Ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Wapi nasema Yesu alikuwa kwa Mungu akajifanya akaingia kwa binadamu? Hake yeye iseme.
Hapo wacha niombe usaidizi. Wacha nipe ndugu yangu hapa mwisho.
Ngoja.
Kumbe ulikuwa unazungumza kwa niaba yake.
Kumbe ndio nikakwambia ni makosa kupatiwa mambo ambayo hakuna. Sasa kwa sababu umesema umpe, mpe mic.
Lete sasa. Wewe tulia hapa. Tulia, mtungi ya maji.
Amesema hiyo John 1, hapo mwanzo kulikuwako na neno na lile neno lilikuwako na Mungu. Tusema tu hiyo Yohana 1:14 inasema and the word became flesh and dwelt among us. Lile neno likawa mwili na likaishi pamoja nasi. Kwa hivyo si ile neno lilikuwako na Mungu, lile neno likafanyika mwili, yani akakuwa a being, yani mwili akakuwa binadamu. Huyu nani alifanyika akawa binadamu? Si Yesu Kristo.
Ngoja kwanza kaka. Nataka kwenda pole pole. Umesema hiyo neno ilikuwa na nani? Weka mic. Ilikuwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kulikuwa na neno na kulikuwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe zilikuwa kuna neno na nani?
Acha asome, acha asome usikie.
Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Mpatie micro. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna neno na nani?
Acha amalizie, acha amalizie.
Maliza.
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mpe mic.
Naye neno alikuwa nani?
Asa alikuwa Mungu.
Twende hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako Mungu. Nani?
Usichanganye, rudia. Wewe kaka, wewe usije ukaandika Biblia yako hapa.
Acha nisome.
Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako na Mungu.
Usibadilishe. Unabadilisha Biblia ili ufaidike nini?
Acha nisome.
Soma vizuri.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante.
Naye neno alikuwa nani?
Usimalizie mwanzo, anza juu. Hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Na neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna neno na nani?
Na Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Kumbe kuna Mungu neno na kuna Mungu.
Sikiza, tulia.
Mimi nimetulia, mbona hata sina haraka, wala hata sijatoa haya. Wewe ndio umetoa hiyo aya. Soma 14 wewe mwenyewe.
Sikiza. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo hapa this imejaribu kuspecify kulikuwa the word and God, lakini ikakuja hapa chini ikasema these things ilikuwa one thing.
Haijasema these things ilikuwa one. Imesema naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa.
Haijasema naye neno na Mungu walikuwa mmoja. Usibadilishe kaka. Bwana, usiwahi kubadilisha mambo ya Mungu.
Basi neno ni nani? Si ni Mungu?
Imesema naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Enda 14.
14. Sote ndio vizuri. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Sikiza, huyu neno ambaye alikuwa Mungu amefanyika nini?
Mwili
Malizia.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kumbe ngoja, huyu mwana ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani? Nini?
Sikiza.
Sio mimi, ni Biblia. Sitaki ubadilishe. Wala hapa ndio sijatoa andiko. Wewe ndio umetoa. 14 inasema huyu mwana ametoka kwa Baba.
Kwa Baba
Kumbe kuna Baba na nani?
na Mwana.
Na mwana. Baba na mwana, nani mkubwa kuliko mwingine?
Hao watu ni kitu moja, huwezi kuwatoanisha.
Asanti.
One thing.
Hebu nyamazeni. Asanti. Umesema baba na mwana ni kitu ngapi?
Moja.
Hakuna mkubwa kuliko mwingine.
Mwingine.
Asanti. Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
14:28. Soma wewe mwenyewe. Yohana, hiyo hiyo uliyosoma Yohana.
4
14:28 Yohana. Wewe umesema wako the same. Yesu nawe wewe unasema wewe uko the same na Baba. Sasa habari 14:28 Yohana. Hiyo hiyo Yohana, hatuendi kitabu kingine.
28. Mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
Tulia, nani huyo anaongea?
Yesu.
Asante, malizia.
Kama mngalinipenda mngelifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa Baba ni mkuu kuliko mimi.
Wewe soma Biblia vizuri wewe.
Mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
Asante.
Kama mngalinipenda mngalifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba,
Tulia, Yesu anasema naenda kwa Baba. Kwa nini aende kwa Baba? Malizia chini.
kwa Baba.
Aha.
Kwa maana
Kwa maana
Baba ni mkuu kuliko mimi.
kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani?
Yesu
Kumbe Yesu na Mungu hawatosha.
hawatoshani.
Asante, ubarikiwe.
Acha kujibu.
Leta swali lingine sasa.
Tulia, tulia.
Anajua huwezi nijibu, labda umjibu Yesu, kwa sababu Yesu ndiye amesema Mungu ni mkuu kuliko yeye.
Tulia.
Sasa wewe huwezi niambia unijibu, labda uambie Yesu, wewe Yesu hujijui, wacha Yesu nikujibu.
Acha nisome andiko. Acha nisome andiko.
Ambayo inapinga ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye ametuambia Mungu ni mkuu kuliko yeye.
Acha.
Na wewe ulikuwa umetudanganya ukatuambia Yesu na Mungu ni kitu ngapi?
Si unipe wakati.
Nimekupa, unataka nikupe dakika ngapi?
Hadi ni kujibu nitosheke.
Sijauliza swali ndio unijibu, wewe ndio umeuliza swali.
Acha nitoe point yangu according to the question.
Haya.
Yesu amefanyika mwili. Kwa hivyo amefanyika, hapa tukasema akafanyika mwili, kwa hivyo akakuwa a human being. Kwa hivyo a human being is always under God. Kwa hivyo God atakuwa mkubwa. Hapa ashafanyika a human being and the word became flesh. Kwa hivyo akawa binadamu, akawa chini ya Mungu.
Kuna wakati Yesu alikuwa juu ya Mungu?
Walikuwa mbinguni pamoja?
Kuna wakati alikuwa juu yake.
Hakuna.
Sasa kumbe saa yote Mungu ndiye ako nini?
Sikize. Sikiza. Walikuwa pamoja, tumesoma Yohana 1:1.
Walikuwa pamoja kama nani na nani?
God and the Word. And the Word tukaona become flesh and dwell among us.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Sikiza.
Ngoja kwanza wewe, kwa sababu unatuconfuse.
Sikize.
Kwa sababu unajua hatujakuelewa unazungumzia nini.
Sikiza nimalize.
Wewe maandiko yamesema Mungu ni mkuu kuliko Yesu na hakuna mtu anapinga, iko sawa. Saa hii Yesu yuko mbinguni, si ndio?
Ndio.
Ni nani yuko mbinguni?
Yesu. Yesu kwa mbinguni ana act as our mediator between us and God.
Oh, kumbe hata huko mbinguni kuna Yesu na nani?
Mungu.
Kumbe Yesu sio nani?
Hao watu nakwambia kitu moja, you cannot separate them.
Ndio nakuuliza hivi, Yesu saa hii yuko wapi wewe?
Uko mbinguni.
Akiwa nani?
Mwana wa Mungu.
Una hiyo andiko? Ukitoa hiyo andiko Yesu yuko mbinguni akiwa mwana wa Mungu, sihubiri hapa tena. Lete hiyo andiko.
Akiwa kama mwana wa Mungu.
Lete hiyo andiko. Yesu yuko mbinguni akiwa kama mwana wa Mungu. Lete hiyo andiko, sihubiri hapa manake tutakuwa tunahubiri uongo hapa. Lete andiko moja, Yesu yuko mbinguni akiwa mwana wa Mungu. Na kama kuna mtu ana swali hapo akuje hapa kwa kiti. Sitakangi mtu anaongelea nje, kiti iko hapa. Wanaume wanaonana hapa kwa hapa. Mambo ya nje hiyo inakuanga ni ya wamama wakipika kule nje.
Alafu kidogo kidogo wanaume mpatini wamama nafasi.
Alafu wale wanaume wako pale.
Msimame nyuma ya wamama tafadhali.
Wamama wakuje pande hii.
Egemeni nyinyi wanaume.
Alafu hao madada wamesimama.
Hapo unaweza egemea bibi ya mtu ukapigwa makofi bure.
Na sio vizuri. Wale wadada wamesimama, kama mnaweza pata nafasi muje mkae pande hii.
Wamama wakae pande moja na wanaume wakae pande moja tafadhali.
Muje mkae pande hii inshallah.
Akina
Idhnillah. Wache tu ule dada yetu wa biashara hapo. Hao wengine mnaweza kuja mkakaa hivi. Hapa hivi, hapa kuna nafasi kubwa nzuri sana. Mpe mic.
Anayo.
Andiko moja inasema Yesu yuko mbinguni akiwa mwana wa Mungu.
Hiyo sijui kwa kichwa.
Ujui eh? Na mimi nakupatia yeye sio mwana wa Mungu, na wewe utanipatia hiyo yako ya mwana wa Mungu. Wewe umesema hujui 7:55 Matendo ya Mitume. Kumbe zako haujui. Na wewe si ndio ulikuwa unahitaji mic wewe. Wewe si umeona sasa? Asaanza kukoma ute. Yaani alikwambia wachana na mic, Saida na Isaya kuwa nzito kwako. Yaani wewe kitu hapa, tatizo hapa sio kama kanisani. Kanisani unajua Yesu ndiye Mungu na hakuna mtu atakuuliza swali, lakini hapa wewe unaambiwa lete.
Na uamini, unaambiwa uamini.
Na uamini yeye yuko mbinguni ni mwana wa Mungu. Hapa lazima ulete ushahidi kwa sababu hapa ni chuo, sio mchezo. 7:55, sikiza Yesu ni nani akiwa mbinguni.
Inasema fungua 7:55.
Matendo ya Mitume.
Umepata?
Sasa baba,
Sikize. Lakini akijaa Roho Mtakatifu
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni.
Huyu ni Stefano, anasaidiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu hawezi danganya. Sikiza kitu alichokiona.
Akaona utukufu wa Mungu
Stefano akauona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Patia microphone. Au maneno ya kweli ya uongo?
Ya kweli.
Kumbe Yesu yuko mbinguni amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Sikiza yeye ni nani sasa? Malizia.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, and the Son of Man, na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa microphone.
Anaye.
Roho Mtakatifu anatuambia Yesu yuko mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu, na Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Adamu.
Kweli uongo?
Nimesema hivyo kweli.
Asante. Kumbe Roho Mtakatifu tuamini maneno ya Asante.
yake.
Una swali lingine?
Swali ni hapa huku nipewa wakati ukasema Yesu hapo, tukasoma andiko vizuri, akasema Baba ni mkuu kumliko yeye.
Lete.
Siku andiko kaa hiyo tumesoma saa hii. Mimi nataka kwa nini Yesu mwenyewe akasema hivi? Yesu amechukua mwili wa binadamu. Na binadamu always ako chini ya Mungu na atamtukuza nani? Mungu.
Kwani kuna wakati Yesu alikuwa na mwili wa kimungu?
Kusikiza, and the word became flesh, and the word became what? Flesh.
Ngoja kwanza. Wewe unaonekana huelewi unachokiongea. Hii mbingu ni nini hii mbingu?
Naelewa. Mbingu. Mbingu ni pahali Mungu wako.
Imeumbwa na nini?
Mbingu sijui imeumbwa na nini.
Basi ndio matatizo yako hiyo.
Ni wapi tumeambiwa imeumbwa na nini?
Hiyo ndio matatizo. Qur'ani 36 Surah Yasin aya ya mwisho mwisho baba.
36.
Unajua Mungu anapoumba anasema kun fayakun. Alisema iwe mbingu ikawa mbingu. Wewe soma hata kitabu ya Mwanzo. Mungu akasema kuwe nuru kukawa nuru. Mungu akasema kuwe giza kukawa giza. Mungu anaumba kwa neno lake. Tatizo ni mwenye amekuandikia karatasi hajakukochi vizuri. Sasa unaandikaje na uelewe hiyo karatasi? Mungu anapoumba anatumia neno. Ndiye anapotaka akasema kuwe Isa akawa Isa. Alipotaka kuwe ardhi akasema kuwe ardhi kukawa ardhi. Hakukuja kutafuta kitu atengeneze hivi, hapana. Mungu anatumia neno, inaitwa kun fayakun. Soma baba.
Ngapi ngapi? 36.
36 aya ya mwisho ya pili yake.
Inasema ametukuka yule ambaye mikononi mwake umo ufalme wa kila kitu, na kwake mtarejezwa nyote.
Nasoma ngapi ngapi? Angalia hapa. 82. Sura 82.
Hakika hakika
Hakika
amri yake
Mwenyezi Mungu anapotaka kuumba,
anapotaka chochote kile kitokee,
anapotaka chochote kile kitokee,
ni kuambia kuwa basi mara huwa.
Sikiza, Mungu anaambia kitu kiwe, basi kikawa. Alipotaka mbingu iwe, alitumia neno. Alipotaka Yesu awe, akatumia neno. Mungu anaumba kwa neno lake, lakini ile neno yake sio yeye. Yeye anatumia neno kwa kuumba. Kila kitu kimeumbwa kwa neno ya Mungu. Hajakuja ati akachukua inaitwaje hizi pila akashikilia hii mbingu akatengeneza hivi. Hapana, alisema kuwe mbingu kukawa mbingu, akasema kuwe nuru kukawa nuru. Mungu anaumba kutumia neno lake. Angalia sasa anapiga piga research zake. Tulia dakika mbili.
Hujamaliza?
Hujamaliza, ulize ndio niende kwa hao wengine, maana wewe naona taabani pia.
Swali lingine pia.
Uliza hiyo swali lingine.
Je, wamwamini Yesu kama mpatanishi wako na Mungu? Yaani Jesus is the mediator between us and God.
Kitu ya kwanza, mpe huyu mic. Mpe huyu mic. Yesu, hakuna mtu duniani anamwamini Yesu isipokuwa Muislamu. Sisi tunamwamini Yesu ni Muislamu na tunaamini yote. Na tunaamini Yesu alikuwa ni mediator wakati wake. Wakati wake haungefika kwa Mungu mpaka upitie kwake. Wana wa Israeli, kwa sababu Yesu ndiye amewaletea ujumbe, lazima wangemwamini. Wakati wa Musa, watu wa Nabii Musa hawangeamini nabii mwingine, walikuwa wanaamini Musa na wanamwamini Mungu na wanamwamini Musa, kwa sababu hawangefanikiwa kama hawangemwamini.
Mungu. Hivyo hivyo ndio Yesu alikuwa akilete message ya Mungu, lazima watu wake wangemwamini kwa sababu yeye ndio mediator. Lakini sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini twawafuata manabii wote. Qur'ani 2:136. Teremka kama charani, tufunze huyu kijana mdogo ndiye anajifunza mambo ya Biblia huyu.
Ndugu yetu anataka kuzungumza nawe kidogo.
Nakuja kwake.
No, ni apology. Kuna mahali nilikuwa nakimbia ni urgent na naenda kuokoa somewhere, something somewhere.
Unaenda kuokoa eh?
Something naenda kuokoa mahali kama mnaweza niuliza. Lakini mi nimeitwa na huyo ndugu nimempata pale. I will come prepared.
Utakuwa prepared lini? Maanake tunamaliza Sunday inshallah biidhnillah.
Let me just look on that. Na hata naweza pita hapa in case nikikuwa fine mapema.
Asante. Lakini ukienda ujue wewe ni Muislamu, dini yako ni ya Uislamu, unafaa urudi katika Uislamu.
Ndio ni mtoto.
Ni kupotea, umepotea njia tu kidogo.
Bado sitasema, but mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi naamini Yesu Mwokozi wangu unless proven otherwise by somebody like you.
Unani unamwamini Yesu ni mwokozi wako?
Namwamini Mwokozi wangu. I'm born again.
Woi woi woi. Isipokuwa unaenda wewe.
Na si rahisi ndugu yangu unless you are confident enough to prove me wrong.
Asante. Njoo wakati uko prepared vizuri. Na ukipata mchungaji wako mwambie aje. Maana nyinyi wanafunzi naona kama tuwakimbisha. Tunataka wale viongozi. Hebu soma baba.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu.
waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika hao
Haraka haraka. Asante. Sisi Waislamu hatutofautishi baina ya nabii yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Malizia, wote manabii wa Mwenyezi Mungu tunawaamini, na
wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
sisi tunanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume Muhammad, hatukuandikia Mungu barua atume Yesu. Sisi kazi yetu ni kuamini wale manabii wametumwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwamini Yesu, lakini Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Hainihusu, lakini namwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Naamini Nabii Musa, lakini alitumwa kuwatoa wana wa Israeli hapa Misri kuwapeleka kule. Namwamini nabii wa Mungu na maneno aliyozungumza ni ya Mungu, lakini hakutumwa kwangu. Aliyetumwa kwangu Qur'ani 7:158.
758 inasema, naye baba 158.
Teremka kama charani we. Kijana anajikuna kuna sijui nini. Labda mchungaji hitaji 7:58.
Nilikwambia hiyo karatasi itaisha, na karatasi imeisha tayari.
Haraka haraka baba, Haraka haraka baba,
Inasema 158 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume. Basi tunafuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vuta unyunyu dakika mbili, naona unapiga research yako. Mpe huyu kaka huyu.
Haya.
Alikuwa hapa jana. Huyu huyu wa mbele, huyo uliongea naye. Brother wanakuita nani?
Vincent.
Vincent, asante. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu lakini.
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo, barikiwe sana. Mkristo, asante. Leta swali ya leo baba.
Nilikuwa nataka kuuliza, Yesu Kristo alifanya miujiza mbalimbali. Sasa mkikombea Yesu Kristo na Muhammad, Muhammad alifanya miujiza gani?
Asante sana. Muhammad hajafanya miujiza yoyote kwa sababu yeye sio Mungu.
Tutamwaminiaje yeye ni mtume?
Tulia kwanza, kwa mpole. 40:78 Qur'an. Na Yesu hajafanya muujiza wowote, hata Yesu hajafanya muujiza hata huu.
Alifanya.
Utanipatia muujiza moja alifanya. Yesu hana uwezo wa kufanya muujiza. Hata Musa hajafanya.
Ngapi baba?
40:78 Qur'an. Tatizo nyinyi hamjawahi funzwa kuhusiana na manabii na Mungu. Nyinyi huwa mnaona kama nabii ana uwezo wa kufanya muujiza. Nabii hana uwezo wowote wa kufanya muujiza. Anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu kupitia mikono ya manabii. Qur'ani 40:78. Haraka haraka baba.
Inasema 40:78 Qur'an inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako wewe Mtume Muhammad Wasallam.
Wengine katika hao
Wengine katika hao mitume
tumekusimulia majina yao
tumekusimulia majina yao na mahabari zao, na wengine asante.
na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yoyote
Haikuwa kwa nabii yoyote
kuleta muujiza wowote
kuleta muujiza wowote
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
isipokuwa kwa permission ya Mwenyezi Mungu. Nabii hawezi kufanya kitu chochote. 5:30 Yohana. Wewe nyinyi mnamwekelea Yesu bure mambo.
5:30.
Yohana, Yesu hajafanya muujiza bana. Anayefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono ya manabii. Yesu ana uwezo gani? Yeye ni binadamu.
Kabisa.
Yeye amepewa tu uwezo na Mungu. Mungu ndiye anapeana permission. 5:30 Yohana. Haraka haraka wewe.
Nayo 5:30 inasema
Yohana.
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Mimi Yesu. Sikiza, sasa wewe unasemaje Yesu alifanya miujiza? Yesu anasema siwezi kufanya neno mwenyewe kwa sababu hana uwezo. Malizia.
kama nisikiavyo
Mimi Yesu kama nisikiavyo nasikia kwa Mungu.
ndivyo nihukumuvyo.
Ndivyo nihukumuvyo. Yesu ana uwezo wa kufanya muujiza, na ndio leo unaona watu wamechukua ujanja, naponya vipofu, naponya sijui nini. Wewe unaona watu wanakuja ati mtu anatembea hivi, anaambiwa receive in the name of Jesus, ati anatembea sasa hivi.
Viwete
Hii yote ni ujanja, kwa sababu kama ingekuwa miujiza inafanyika, minister
amepona kabisa. Wa our health
wa health katika nchi ya Kenya, minister wa afya angekuwa saa tangaza Kenyatta wodi 5 watoto walikuwa wamelala 20, mchungaji amekuja ameponya watoto 50 na wameenda nyumbani. Mimi sijasikia waziri wa afya akitangaza kitu kama hiyo. Waziri wa afya angekuwa anatangaza, kwani hadi viwete tu anakuanga ni huko kando kando, wale wako hospitali hawawezi kuponyeka.
anayo.
Manabii hawafanyi miujiza, anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu. Hata Musa alipofika baharini, Musa alishindwa cha kufanya. Wana wa Israeli wanamsukuma, wanamwambia angalia Musa, tunauawa, hawa ndio maadui wetu wanakuja. Musa anawaambia tulieni mpaka Mungu aseme nifanye nini. Musa alikuwa na fimbo na hajui kama hiyo fimbo inaweza fanya muujiza, kwa sababu yeye Musa sio Mungu. Mungu akamwambia Musa, hiyo fimbo yako chukua, weka kwa maji. Musa akachukua akaweka. Mungu kwa sababu ndiye anajua, Musa hajui. Kama Musa angekuwa anajua angekuja tu akiwa ameweka wameenda.
Ndivyo hata Yesu alifanya hivyo juu alikuwa anatumiwa na babake.
Ati babake, kwani Yesu alikuwa na baba?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Yesu ati ni mwana wa nani?
Tuulize Mungu kama yeye ni mwana, kama ako na mwana.
Ngoja tutakuja kuuliza. Mimi nataka kwanza nikuulize, kati ya Mungu na Mariamu nani alibeba mimba?
Ni Mariamu. Ni kupitia Roho Mtakatifu.
Ngoja hiyo nakuja. Aliyebeba mimba ni nani?
Mariamu.
Aliyezaa akasikia uchungu ni nani?
Mariamu.
Yesu akiona Mariamu anamuhitaji,
Mama.
na akiona Mungu atamuhitaji,
Baba.
na Mariamu akiona Mungu atamuhitaji wakati wako na mtoto pamoja.
Hawakushirikiana kimwili.
Sijasema wameshirikiana, kwa sababu wewe umeniambia aliyebeba mimba nani?
Ndio nakuuliza, biological father wa Yesu ni nani?
Sisi katika Uislamu hatujui. Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Na wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Ati kumbe hata wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani? Hiyo maiki mbona ifanyi? Ikifika hapo mahali ya ukweli ifanyi. Anayepeana watoto ni nani? Mwacheni kabisa afikiria, seme hajapewa muda. Anayepeana watoto ni nani?
Mungu anapeana.
Kumbe Mungu alikupatiana wewe kwa babako na mamako, na huyo huyo Mungu akapatiana Yesu kwa mama.
Rudia hapo.
Anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe Mariamu alipewa mtoto na nani?
Alitumiwa Roho Mtakatifu, sio mtoto.
Ngoja, kwani anayepeana watoto nani?
Ni Mungu.
Kwani huyo mtoto anakuja kuwa mtoto ndio
Mungu alitumana Roho Mtakatifu kwa Mariamu.
Wala sina tatizo. Nataka tuelewane kabisa.
Ndio hiyo.
Ili mtoto apatikane anatoka kwa nani?
Anatoka kwa Mungu, lakini
Kumbe Yesu alitoka kwa nani?
Yesu amezaliwa na Mariamu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Akatoka wapi?
Ametoka kwa Baba.
Na wewe umetoka kwa nani?
Mimi nimetoka kwa Baba lakini kupitia Mungu
Kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka.
anavyotaka.
Sasa wewe ni mtoto wa Mungu ama ni kiumbe cha Mungu?
Mimi ni kiumbe cha Mungu.
Na Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Qur'ani 4:171.
Ngoja soma.
Tulia, nakusomea wala usiwe na
Ngoja. Wacha tuulize hata sisi Mungu kama ako na mtoto.
ngoja, kwani Mungu ni mwanaume?
Haijalishi, tuulize Biblia.
Uliza.
Wagalatia 4:4.
4 wa Galatia.
Wagalatia 4:4. Hiyo Biblia nikutumia ile
Yaani wewe unanifurahisha. Yaani unaenda sokoni uko na mtoto wako hivi. Unaenda ukiwa umetembea hivi uko na watoto wako, alafu unapatana na mwingine pale, tunasema ule ni wa Mungu. Kumbe hata Mungu naye ako na mtoto kama wewe.
Na uko sokoni.
Sasa huyo Mungu si ni rika yako?
Ananunua mboga na ananunua mboga.
Kwa sababu Mungu akienda kwa choo na yeye mtoto wako anaenda choo. Alafu akicheza huko akipigana, huyu anakuja kukustakia naye ule anaenda kustakia Mungu ati amepigwa na mtoto wa fulani. Mungu hawezi kuwa na watoto. Hey! Safiri nne wa Galatia.
Wagalatia 4:4. Hata ulipowaidia utimilifu wa wakati Mungu alituma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Mpe mic. Mpe mic.
Hapo Mungu ametuma mwanae.
Mwanawe, wala hajasema ametuma mtoto wake. Kuna tofauti ya mwana na mtoto.
Hakuna tofauti.
Asante.
Hakuna.
Tulia, hakuna. Mtu ambaye anacheza mpira anaitwa nani? Ukisikia mwanariadha maana yake nini?
Mkimbiaji.
Amezaliwa na kukimbia.
Hapana, nataka unijibu.
Ndio nataka nikujibu. Ukisikia mwana Kenya amezaliwa na Kenya. Unajua mimi nawashangaa mlienda shule gani? 5:9 kitabu cha Mathayo. 5:9 nilisikia hapo, ndio hiyo 5:9.
Mathayo 5:9 Mathayo.
Kusoma ndio tatizo. 5:9 sikiza.
Allahu Akbar.
Kuna tofauti ya mwana. Kwa mfano, huyu naweza muita mwanangu, lakini siwezi kumuita mtoto wangu kwa sababu mimi sijamzaa. Lakini mwanangu maana yake ni rika ya mtoto wangu. Sikiza habari 5:9.
5:9. Heri wapatanishi,
Heri wapatanishi, maana hao wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Patia microphone.
Anayo.
Biblia inasema mtu yeyote anayepatanisha anaitwa nani? Rudia tena 5:9.
Mimi si ndio nakuona huku weko. Ha inasema
Unajua tatizo yenu hamjajua kuna na ndio shule ndio kitu mzuri sana.
kabisa.
Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Ukienda unasema huyu ni mtoto wangu, aliyesoma anajua wewe ndio umemzaa. Nikisema huyu ni mwanangu, namaanisha ni sawasawa na mtoto wangu, lakini sio mtoto wangu nimezaa. Mwana na mtoto tofauti. Ndio unasikia kuna mwanadondi. Mwanadondi ni mtu anayecheza michezo ya dondi, lakini hajazaliwa na dondi, ako na babake na mamake. Rudia 5:9.
Unasikia mwenzake anamwambia imeandikwa mwana, kubali ni mwana. Huyu anamwambia tu.
Unajua katika hawa kuna wale ambao wanaelewa IQ iko nini.
Wanaelewa.
5:9 rudia.
5:9 inasema ni Mathayo.
Kama ungenipatia mtoto ni kitu kingine, kwa sababu mtoto tofauti, definition ya mtoto ni vitu vingine, lakini mwana tofauti. Sisi ni wana Kenya, sio kwamba tumezaliwa na Kenya, ni kwa sababu tunaishi Kenya ndio tunaitwa wana Kenya. 5:9 wewe, haraka haraka.
5:9 Mathayo.
Haraka haraka baba.
Heri wapatanishi, maana hao
Heri wapatanishi, maana hawa wapatanishi,
wataitwa wana wa Mungu.
patia microphone. Kumbe wapatanishi pia wanaitwa nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe mtu akifanya matendo mazuri anaitwa pia nani?
Mwana wa Mungu.
Amezaliwa na Mungu.
Amekonektiwa
Amekonektiwa na nani? Kwa sababu anafanya vitendo vizuri. Na Yesu alikuwa akifanya vitendo vizuri ama vibaya?
vizuri vizuri
Kwa sababu hiyo amekonektiwa na nani?
na Mungu
Lakini hajazaliwa na nani?
hapo.
Hapo hapo.
Asome Matthew 17.
17 ngapi?
Matthew 17.
Ngapi? 17 ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 17 1.
Oh, 17:1.
Na mimi nikusomea ya moja tumalizane na hiyo. Hii ndio tatizo yenu mmewekwa.
Inasema na baada ya siku sita, baada ya siku sita
Hey. Hey. Hey.
17, anasema 17
Yesu,
17:1 ndio anataka.
moja
si ndio hiyo nasoma Mathayo.
Mathayo. Oh, haya.
Mathayo. Oh.
Amsome ndio anataka yeye.
Hebu sema ile unataka. Unataka 3:17. Oh, 3:17. Sio 17:1.
Oh. Oh, 3:17.
Oh.
Haraka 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 baba nimsikie huyu mzee wangu.
Kumbe ulichanganyikiwa kitambo bwana.
Pole pole tu. Huyu ataelewa. Mimi najua tatizo yake mahali.
Inasema
Hawa watu uwanga umefidiwa ukiwa mtoto mdogo hivi, yani unaenda ukielezwa. Hata mimi brother nimelelewa Roman Catholic. Na tulikuwa na sala tunasema, salamu Maria uliojaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria mtakatifu, mpatie microphone.
mama,
Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Mungu ako na mama? Angalia huyu anacheka. Nikaangalia nikaona hii ni uongo. Mungu hawezi kuwa na mama. Hata wewe unacheka, unajua Mungu ana mama eh. Sasa nilipoona nikashangaa, mbona wanatudanganya ati Mungu ako na mama? Nikasema hapana, lazima nifanye research. Nilipofanya research nikaona ni uongo. Wewe unajua hiyo sala iko. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Sasa Mungu akiwa na mama, si afadhali uabudu mama yake kuliko uabudu huyo Mungu?
Hebu fungua KBC saa 12.
Maria mtakatifu mama wa Mungu. Mama wa Mungu, Mungu akiwa na mama afadhali niabudu huyo mama wa Mungu, kwa sababu mama ya Mungu akiambia Mungu achana na huyo aingie hapa, hauwezi kataana na mambo ya mama yako. Wewe tusome 3:17.
Inasema na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Naam. Asante. Mpe maiki. Hiyo haina shida, ni mwana. Haijasema huyu ni mtoto wangu. Lau ingesema mtoto, singehubiri hapo. Kwani unadhani Yesu ndiye aliitwa tu hivyo? 31:9 Yeremia. Wengi wameitwa kabla ya Yesu hivyo katika Biblia.
Mambo Yeremia 31:9.
31:9. Neno mwana limeitwa watu wengi, hata Daudi ameitwa mwana wa Mungu, lakini sijazaliwa na Mungu.
Wengi sana.
31:9 Yeremia.
Nayo inasema 31:9 inasema, nayo inasema hivi,
Haraka haraka tumfunze huyu kijana huyu. Una research anapiga kichwa inamuuma bure huyu na research zake.
watakuja kwa kulia.
Alafu wachungaji leo wamenilet down na wajaingia bana.
Ingie mitini bwana.
Waliniambia tutakuja mapema, sijawaona. Safiri 31:9 Yeremia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi. Katika njia iliyonyooka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Kwa nini? Mimi Mungu ni baba wa Israeli.
na Efraimu
Na Efraimu.
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Sema hivi.
Anayo
Kumbe kuna mwingine alikuwa anaitwa nani?
Amen.
4:22 Kutoka. Unadhani ati Yesu? Someni Biblia vizuri.
Biblia.
Usikie hata Israeli ambaye ni Yakobo anaitwa hivyo hivyo, kwa sababu hiyo haimaanishi waandishi wa Biblia ndio walitumia hiyo neno mwana. 4:22 kitabu cha Kutoka.
Nawe umwambie Farao,
Nawe uende uambie Farao. Sasa Musa anatumwa kwa Farao, anaambiwa enda uambie Farao hivi.
umwambie Farao, Bwana asema hivi,
Mungu anasema hivi, Israeli ambaye ni Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli.
Israeli ni mwanangu mimi,
Sikiza. Rudia, rudia ndio asikie. Unajua yeye anakimbilia tu kwa Yesu. Huyu ni Israeli tena. Mungu anasema wewe Musa nenda kwa Israeli, kwa Farao umwambie hivi, Israeli ambaye ni Yakobo,
ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
ni mwanangu mimi. Mpe mic. Hiyo usaiona?
Jayo.
Huwezi somewa kwa sababu utauliza mbona hii sema mzaliwa wa kwanza na kule unaambiwa Yesu. Mungu Alikuwa katika Biblia imetumika terminology mwana. Tena anasema Israeli ni mwanangu, mzaliwa wa kwanza wangu. Sio kwamba ati yeye amemzaa, ati ameenda Mungu anamaanisha ana connection nzuri na huyu Israeli. Qur'ani 471. Unajua hii elimu hamwezi funzwa kule, kwa sababu ukifunzwa kidogo mambo ingine yataharibika.
Unga.
Lazima uongezwe, uonyeshwe Yesu, Yesu, Yesu. Hakuna, wengi waliitwa hivyo kabla Yesu hajakuja. Neno mwana halimaanishi ati kwamba amezaliwa na Mungu, hapana. Ni kwamba huyu ana connection nzuri na Mungu kwa Biblia. Qur'ani 471.
171 inasema
Haya basi, sijui Kariuki anasemaje?
4.
Tia maji, tia maji.
71 inasema haya, usikize vizuri. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, Mungu anasema msije mkapindukia mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala usije ukazungumza juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli. Masihi
Masihi ambaye ni Yesu, Isa mtoto wa Mariamu.
Isa bin Maryam
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza huyu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe
Sikiza, Yesu ni kiumbe aliyeumbwa
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu la kusema kun fayakun. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni roho
Na Yesu ni roho
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, kama hata roho yako imetoka kwa Mungu, hata roho ya umbwa imetoka kwa Mungu, roho ya nyoka imetoka kwa Mungu, roho zote zimetoka kwa Mungu, haijatoka kwa shetani.
kama roho nyingine. Hata
Hata roho ya shetani imetoka kwa Mungu. Mpe mic.
anayo
Wewe unajua hivyo, hata roho ya shetani imetoka kwa Mungu.
Eh.
Hata yako kwa Mungu, ya malaika imetoka kwa Mungu, roho zote ya Yesu kwa Mungu, ya Musa kwa Mungu, roho zote zimetoka kwa Mungu, ndio ametuumba.
Sawa.
Ni sawa eh?
Sawa.
Umeridhika eh? Umeridhika? Mpe mic.
Nimeridhika.
Asante, ubariki. Kaa na maiki, kaa na maiki wewe. Nataka na kama umeridhika na mimi na swali mbili kwako. Nilikuwa nataka tu sema umeridhika. Swali yangu moja ambayo ningependa unifunze vizuri. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji. Na imeandikwa kwa Qur'an. Nyinyi wa Kristo mkienda haja kubwa na haja ndogo huwa mnatumia nini na imeandikwa wapi?
Sisi tumepata generation ikienda na makaratasi, tissue.
Asante. So nyinyi huwa mnatumia makaratasi,
Tunafuata kenye wazazi wanafanyaga.
mnafuata chenye
Wazazi wanafanyaga.
Qur'ani 2:79. Wewe kama unafuata wazazi, simama hapa tufanye dawa.
Qur'ani 2:79.
Qur'ani 2:79 haraka haraka.
79 inasema baba.
Yeye anasema anafuata wazazi.
Okay.
Haya, hali ya maji.
79 inasema basi adhabu kali itawadhibutikia
Qur'ani 2 100
179, 170.
Aya 170 sio 79.
Oh, 170.
Qur'ani 2:170.
Sorry. Na inasema na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Na mnapoambiwa fuateni, sisi tunakuambia ufuate aliyoleta Mungu, hatujakwambia ufuate tuliyopata nao wazazi wetu.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu,
Husema bali. Yaani wewe unasema ulipata baba yako anatumia karatasi na wewe unatumia.
na wewe ukatumia.
Malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
Je, hata kama baba yako alikuwa hafahamu chochote, kitabu haikuwa imemfikia kwamba maji ndio usafi,
wala hawakuongoka, watawafata tu.
wala hawakuongoka, je, utamfuata hivi hivi tu na wewe umesoma ni mtu educated? Hauwezi. Sasa nataka unisaidie, mpe mic. Wewe umesema mnatumia karatasi tisho.
Tissue.
Sasa tuseme huyu kijana ni wangu, nimebaki naye nyumbani, amejiendea haja kubwa, nimechukua maji. Wewe unajua sisi wazee hatutakangi nini tapesh nyingi. Nimechukua maji safi, nikamtoa hiyo nguo, nikamuosha vizuri na maji safi kabisa, nikamuosha vizuri kila mahali, nikamvalisha nguo, akakaa hapo kwa kiti.
Sawa.
Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja, Nikatumia tisho, nikajipanguza panguza na tisho, nikarudisha nguo, nikakuja nikatulia. Wewe ukaingia kwa nyumba yangu, ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyetumia karatasi?
Utajiangalia wewe mwenye umetumia karatasi
Kumbe nyinyi wa Kristo mnajua karatasi haimalizi uchafu, lakini mnaendelea kutumia. 9:10 Waebrania. Sasa kaa chini.
Mambo ni ya Waebrania.
Kumbe nyinyi wa Kristo mnajua.
Allahu Akbar.
Unajua mimi ningejibu mungesema huyu anatuonea.
Ni Biblia, ni Biblia, Biblia, Waebrania, Bible.
Mungesema huyu anatuonea, lakini wewe mwenyewe kwa akili zako, kwa sababu Mungu amempa binadamu akili, binadamu sio kama mnyama. Kwa akili zako inakuonyesha hapana bana, lazima maji itumike, kwa sababu maji ndio usafi.
Lazima.
Na wacha nikufunze kitu, mtu anayetumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Hata ukitumia tisho namna gani, lazima utaona iko na uchafu pale katikati. Kwa nini? Kwa sababu karatasi au tisho haimalizi uchafu. Mwili wa binadamu umeumbwa hivi, ukitumia tisho unapanguza, inabaki ile nini, ukitembea ndio unaona nguo yako inabaki hiyo uchafu. Lakini mtu anayetumia maji, jaribu kutumia maji, hiyo uchafu haiwezi baki, kwa sababu maji inaondoa ile uchafu yote. Ndio unashangaa mimi mtu mzima nguo yangu ya ndani iko na uchafu bana. Ni kutumia mikaratasi hizo, mitisho hizo, mitisho hizo. Inafaa utumie maji. Tena ukitumia maji, kwanza wanawake wanafaa kutumia maji kwa wingi, unakuwa msafi. Hata wanaume maji uwe msafi. Maji ndio usafi, sio mikaratasi. 9:10 Waebrania.
Na mbona wasioge na tishu?
Hauwezi kuona mtu ameenda nyumbani kwake akasema, "Bibi yangu, hebu niletee tishu ya 200 nijipanguze niende nikalale."
Nioge.
Anaenda anasema nipatie maji nioge nikalale. Kwa nini? Kwa sababu maji ndio inatoa uchafu. Sasa wewe unaendaje haja utumie?
Basi
Alafu cha ajabu unaenda haja huku unatumia tishu, ukitoka mikono unatumia maji.
unaosha
Yaani hivi wewe unaelewa namna gani? Afadhali ungetumia maji huku alafu ndio ukuje utumalizie na maji. Sasa wewe unaacha maji huku unatumia mitisho. So lazima kuanzia leo huwe unatumia maji, ndio usafi. Lakini hii ni ukitaka tu usafi. Kama utakangi usafi basi achana na maji.
kama vile ulivyo.
Weka tu na mikaratasi. Lakini sisi tunakuambia kama unataka usafi basi Mkristo tumia maji. Maji ndio usafi. 9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine
Na kutawadha Sikiza, kutawadha unatumia maji. Biblia inasema na kuoga, yani kuosha, kutawadha kwingine kuna Githurai. Huku unajua ni Githurai, Githurai inajenga.
na kwingine
Mpe mic. Unajua hapa kuna watu.
anayo.
Biblia pia inasema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, ukinywa kulaji, ukila chakula unaenda haja kubwa. Inasema na kutawadha, kutawadha unatumia maji. Kwingine na kwingine.
kwingine.
Si unajua kuna Githurai na je?
Ajega
Kumbe kuanzia leo ukienda kwa choo utakuwa ukibeba nini? Biblia ndio inasema, sio sisi. Labda wewe utuambie unaipinga.
si kuipinga
Utakuwa ukibeba nini?
tishu.
Tisho ulitoa wapi? Wapi imeandikwa kwa Biblia? Tisho imekuja juzi juzi, mikaratasi hizo na ndio zinapatia watu ma infection nyingi nyingi huko. Wewe usitumie hizo mikaratasi, tumia maji ndio uwe safi. Mpe huyo wa mwisho.
Sawa
Utatumia maji kwa usafi yako.
sawa.
Takbiri Waislamu. Sisi kazi yetu ni kukufikishia. Yaani sisi hatuna kukulazimisha. Wewe ukisikia hutaki usafi, wewe tumia mikaratasi. Wewe ukisikia unataka usafi, wewe tumia maji. Brother wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Rasto Wanjala.
Rasta.
Rasto.
Oh, Rasto.
Rasto.
Unashangaa Rasta na una Rasta. Oh, Rasto.
Rasto.
Wanjala.
Yes. Yeah man.
Ulimbweni.
Ingo kabisa.
Uli mulamu eh?
Kabisa.
Okay. Aha.
Sasa mi kitu nataka tu kushukuru.
Wewe dini gani kwanza?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Asante kabisa.
Kabisa kabisa.
Dini yani unaenda dhehebu gani?
Dhehebu langu ni kanisa tu, mimi ni Mkristo.
Oh, asante.
Lakini nikushukuru tu kwa sababu unajua kila mtu ako na Mungu wake, na tunapenda kwamba kuna kitu tunajifunza, na nimefurahikia sana kwa sababu unajua mimi sipendi sana kuingia mambo ya Biblia sana. Chochote ambacho kinafunzwa mimi hufuata tu.
Asante. Wewe umesema kila mtu ako na Mungu wake, lakini imani yetu sio hivyo. Sisi tunaamini Mungu wetu ndio Mungu wenu. Mungu aliyetuumba ndio Mungu aliyewaumba. Lakini Mungu mnayemwabudu sio Mungu aliyewaumba, kwa sababu mnamwabudu mnavyotaka. 48:29 Qur'an. Si ati wewe uko na Mungu wako kando. Kama uko na Mungu wako na mimi Mungu wangu na ule mwingine Mungu wako, si hao waungu watapigana huko watuangukie huko.
Watapigana.
Wewe Mungu ni mmoja. 46:29 Qur'an.
29
29 46 Qur'an.
49.
49 Qur'an, Sura Ankabut.
40.
46. Hebu niwaone Waislamu kwa ishara ya mkono. Ile tumefika Waislamu. Hebu zima hapo kwanza. Waislamu kuwa wale wamedhulumu miongoni mwao, na tuseme sisi Waislamu.
Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu
Sikiza, Mungu wetu sisi Waislamu.
na Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mpe microphone. So sisi tunaamini Mungu wetu ndio Mungu wa
Wetu.
hawe hauna Mungu mwingine kando.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu mmoja ndiye anasema watu wote wawe Waislamu. Qur'ani 3:102. Sasa wewe tunakukaribisha katika Uislamu. Maanake Uislamu ndio dini yako. Wewe ulichukuliwa tu ukaingizwa ukaingia huko huko bila kujijua. Uislamu ndio dini yako, na Uislamu ndio haina tajiri wala maskini. Uislamu inaweka watu wote katika level moja.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Qur'ani 3:102. Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumwabudu.
wala msife.
Sasa nishikangu hivi.
Imegeuka hii. Imezima. Kuzima imezima.
Oh, moto imeisha.
Imejaa.
Ni kuzima imezima.
Oh, haina tatizo. Tanini kesho.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife, isipokuwa
Enyi mliamini, muabuduni Mwenyezi Mungu. Wala msikufe isipokuwa.
mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Mpatie microphone.
Anayo.
So Mungu anatuambia tusidhubutu.